Kwa hiyo napenda nichukue fursa hii kuwashukuru waheshimiwa kuanzia mwenyekiti, lakini na watendaji, mkurugenzi, kwa kuona kwamba tumalize mwaka tukionyesha nini tumefanya kwa kipindi cha mwaka 25-26. Bagamoyo oye! Uzinduzi wa soko hili la Uhindini kama ambavyo tumesikia taarifa, nipende kuishukuru baraza la madiwani. Kisema baraza la madiwani ni mwenyekiti na waheshimiwa pamoja na watendaji, kiongoza mkurugenzi mtendaji ambaye ni katibu wetu, kwa kuona ipo haja ya kutenga fedha kutoka mapato ya ndani kuweza kukarabati soko hili ambapo mwaka 2027 litatimiza miaka 130. Kwa hiyo tuna miaka miwili tu, sasa hivi na miaka 128. Ni umri ambao ni nadra sasa hivi kufikia. Lakini kupongeze diwani wetu wa kata hii ya Dunda. Jambo hili lisingefika halmashauri bila maono yako, bila upambanaji wako, na ukajenga hoja. Na kwa kuwa tuna nia ya kuiwezesha wananchi wetu, waheshimiwa madiwani wakakuunga mkono, zikatengwa fedha, zikakusanywa kwenye baadhi ya vyanzo vingine, zikaletwa hapa na soko limekarabatiwa. Hongera sana. Lakini pia tumpongeze mwenyekiti wetu, manake diwani unaweza kaleta hoja lakini pia isikubaliwe. Kwa nimpongeze mheshimiwa mwenyekiti wetu Mohamed Usinga na madiwani wote kwa kulijadili, kwa kuona hii ni hoja ya msingi kwamba itaanzia kuwawezesha wananchi wetu. Kupitia wananchi wetu tutaongeza pato la halmashauri, lakini na hatimaye halmashauri yetu ya Bagamoyo. Kwa hiyo mimi niseme kwa kweli jambo hili lilofanyika hapa ni jema. Soko ukiliona kweli limekarabatiwa, karabati mzuri kabisa. Tumeanza safari ya miaka 25 mengine, na Mwenyezi Mungu ajalie heri, pengine ukarabati utakaokuja zaidi, na tutashirikiana na serikali ambapo maeneo haya mengi ni ya urithi wa dunia, kuona namna gani pia iwe kivutio na shughuli za utalii na masuala mazima ya kuhamasisha utalii katika mji wetu wa Bagamoyo, kulitangaza zaidi, kwa sababu tunapoelekea miaka 131, kama mwakilishi nitapenda niwasilishe hoja tuone serikali na tuishika mkono vipi ili tuitangaze Bagamoyo zaidi. Bagamoyo oye! Bagamoyo oye! Kabla sijaja hapa, tumetoka kwenye uzinduzi wa eneo la viwanda, utoaji wa hati kwa wawekezaji eneo la Zinga. Wazee wangu, kina mama, vijana na wana Bagamoyo, safari ya Bagamoyo mpya imeanza. Safari ya kuirejesha Bagamoyo iliyokuwa inatamba duniani sasa kivingine imeanza. Leo tulitembelewa na waziri ofisi ya Rais uwekeza mipango na uwekezaji, akiwa ametumwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia kulianzisha sasa eneo la viwanda. Tulikuwa tunaimba Bagamoyo limetengwa eneo la viwanda, lakini mimi na baadhi ya wenzangu leo tumeshuhudia wawekezaji 7 wamekabidhiwa hati na wamepewa mwaka mmoja viwanda vianze kufanya kazi. Na jambo kubwa ambalo nimewaona kina mama hapa na bidhaa zenu hizi nzuri kabisa, lakini wajasiriamali wengi wana changamoto ya vifungashio. Leo kuna mmoja wa wawekezaji wa kujenga kiwanda cha vifungashio katika eneo la Zinga. Bagamoyo oye! Bagamoyo oye! Tumemwona mwekezaji atakayejenga kiwanda cha kuunganisha magari cha kwanza Tanzania, kitajengwa eneo la Zinga. Lakini yupo mwekezaji wa kusindika bidhaa za kilimo Amekabidhiwa eneo pale, amepewa mwaka mmoja, atabangua korosho, atatengeneza bidhaa za viungo eneo la Zinga. Lakini yupo mwekezaji anakuja kujenga chuo cha masuala mazima ya tiba na teknolojia, uhandisi kwa ajili ya mafanikio au kwa ajili ya vijana wetu wa Bagamoyo. Kwa baadhi, kwa kweli mimi kama mwakilishi wenu leo pale nimejisikia faraja kuona sasa yale ambayo hata wazee waliniambia, tuifanye Bagamoyo, tuibadilishe. Na mimi niliwaambia kwa ninavyoona yaliyotamkwa kwenye ilani na dhamira.